Colleges na universities waweze kusoma na wafaulu kwa maisha yao. Hii empowerment program pia, naibu wa rais, wewe unajua ilikuwa part and parcel of our manifesto and in our plan. Kwa hivyo ningetaka kuwauliza wale ndugu zetu, sababu jana nimeona mwingine alikuwa Chief Justice wa Kenya, ati anauliza watu kwa madharau, ati ukipata 1,000 itakusaidia na nini? Nyinyi watu wa Molo mkipata 1,000 inawasaidianga? Inawasaidia, haiwasaidii? Wacha 1,000, 500 itakusaidia, haitakusaidia? Ndio tunaambia umekuwa kiongozi kwa serikali miaka 50, umekuwa Chief Justice wa Kenya, umepata mshahara na pia unatafuta kiti cha urais. Sasa unasema hautaki Profesa Kindiki na sisi tufanye empowerment, lakini wewe mwenyewe ile kazi unatafuta ya urais unaambia Wakenya ati wakuchangie 200 ama 500 upate pesa ya kufanya campaign. Sisi mnasema tufanye empowerment ya viongozi ama ya wananchi? Tuendelee na hii ya wananchi? Tuendelee ama tusiendelee? Tuthie na mbere na ĩno. Nĩ inyuĩ mwauga ũguo andũ a Molo. Na ndio tumewaambia wacheni tutekeleze mpango wetu, si ndio? Wakati wa siasa ukifika, kila mtu atakuja na report form ya ile kazi amefanyia wa kweli, si kweli? Kwa hivyo mimi sitaki kusema zaidi ya hayo, ili nimkaribishe naibu wa rais, lakini zinaweza ongea sasa na mimi niketi, ama lazima nitoe pia? Nitoe nisitoe? Si nimesikia huyo former Chief Justice anasema ati kabla nitoe niseme nimetoa pesa wapi, na mimi nataka nimtangazie nikiwa hapa Molo. Unajua mnatuona mimi natoka Kikuyu, si ndio? Lakini baba yangu amezaliwa hapa Kipkelion, Kipkelion West. Mama yangu alizaliwa Nandi Hills, Kipchamo Tea Estate. My uncles, my aunties, wengine wako hapa Elburgon, wengine wako hapa Turi. Kana tiguo? Sasa nikileta pesa sinaleta nyumbani? Nilete ama nisilete? Na kwani sinalipwa mshahara kwa bunge? Naacha mshahara. Mimi ni mkulima wa nguruwe. Mimi ni mkulima wa ng'ombe. Kama saa hii nimepitia kwa shamba asubuhi, nimeshika ng'ombe 20, imeenda Dagoretti. Monday nitakuwa na pesa kwa mfuko. Sasa leo nimechukua overdraft kwa bank, nikuje nilete Molo nyumbani. Nitoe nisitoe? Niendelee nisiendelee? Mnasema tuendelee? Kimani Kuria akituita tena turudi. Mumesema huyu Kuria ni mtu ya one term. Ati ni mtu ya? Ati wa nini? Ati term ngapi? 3 term. Huyu Kimani Kuria ni mtu ya 3 term. Na mnasikia huyu anaheshimika sio bunge peke yake, Kenya mzima. The people of Molo, you never made a mistake in electing a well-educated, intelligent and focused leader like Mheshimiwa Kimani Kuria. Hii ni dhahabu mko nayo hapa. Kama tutapata kiti ya urais tena kwa hii jamii yetu, kiti ya urais hapo mbeleni, si tumekuwa marais hapo mbeleni hapo, ena hau mbele na hau, mchunge huyu kijana kama maziwa iko jikoni. This is a future president of Kenya huyu. Mtachunga yeye? Mtachunga yeye? Aende 3 term. Na huyu Professor Kindiki mtachunga yeye? Aende 2 term. Huyu Kindiki ni wa 2 term. Na William Ruto ni mtu ya 2 term. Na msikize ndugu zangu ili nitoe pesa. Githeti guo. Sisi hatuwaambii 2 term vile wengine wanasema 1 term as empty sloganeering. Tunawaambia 2 term ya kutekeleza mpango wa kazi wa maendeleo ya mwananchi wa kawaida. Kweli si kweli? Na ndio tukija hapa tuwaambie 2 term, tutakwambia 2 term, hii soko yenu ya Molo na ya Turi na ya Elburgon zijengwe, mama mboga apate mahali pa kufanyia biashara. Tunakuambia 2 term, mtu ako Turi, mwingine ako Elburgon, kule gwitũ Ndimo Farm na hana stima, awekewe stima, apate stima. Hiyo ndio 2 term. Barabara zijengwe, kweli si kweli? Sasa wale wanaambia one term ati ni matusi, sisi tunaambia wewe sema yako, sisi tutasema two term Karo ya university ishuke by 40%, watoto wasome, tukuwe na Kimani Kuria mwingine siku ingine. Niguo kana tiguo? Sasa tujikaribisha kumkaribisha naibu wa rais, lakini kabla ya hiyo, ile nimechukua kwa bank leo. Nawaambia hawa wanauliza ninatoa pesa wapi, waende waangalie nimetoa kwa akaunti yangu ya bank na nimetoa nusu milioni nilete hapa nyumbani Molo. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tusonge tusisonge? Tusonge na empowerment ama tuachane nayo? Tuendelee. Sasa tumkaribishe kiongozi wetu wa taifa, Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki, kiongozi ambaye ni profesa na sio mtu ya ukabila, sio mtu ya chuki.